Kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa,
Oh. Wenyewe humu ndani.
Nani tena huyu?
ni kila Ijumaa,
Anagonga gonga milango.
yanafanyika mengi.
Ajue kama sasa hivi time za kupumzika.
Wamejaa washirikina, wamshirikisha Allah.
Ah.
Sema.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Nzuri.
Ah, hilo lango nishaligonga, nimeanzia huko nimegonga mbele, hamjafungua, kimya kingi. Nakuja kuzunguka huku ndo nakupata bwana wewe. Haya vipi?
Sasa maana siku hizi mnaingia ni fashion hiyo.
Ah, si ndo mambo ya kimjini mjini tena.
Vijora mvichana chana. Vijora mvichana chana kama madema ya samaki.
Wewe shemeji yangu na kuheshimu maneno. Haya, hilo sio lilonileta. Mimi hapa huko niliko nachelewa, nachelewa, nachelewa. Hivi ninavyokuambia gari mara itatuacha. Na bibi nilishampigia simu toka hapo, naona hapokei za simu zingine. Nimemwambia muda wa kutoka, nishamwambia kwa hapa nimeona bwana nije nimuwahi, tuwahi.
Mwalimu ndio.
Harusini.
Ah, yangu hayumo eti.
Hayumo.
Hayumo humu ndani.
Lakini shemeji, mbona kama una matatizo matatizo? Hayupo vipi sasa?
Sasa wewe mtu akikwambia hayumo, amaanisha hayumo.
Ah, mimi ukiniambia hivyo ndo nakuona nichanganya, sikuelewi kwa sababu gani? Mimi na mkeo tumewasiliana toka mapema. Tumepigiana simu. Mimi najiandaa na mimi najiandaa, natoka, natoka. Nakuja huku ndo nampigia hapokei. Sijui kushanifahamu.
Shakufahamu.
Tena ndo usiniambie hayupo, mtoe mkeo bwana, tuende zetu tunachelewa.
Sasa wewe shemeji umefika darasa la ngapi?
La pili.
Sasa wewe kitu kiambiwa hakimu wa maanisha nini sasa?
Ah, nakuelewa kama hayumo lakini na hayumo kivipi na kati tushapangana vizuri kabisa mpaka muda unafika hapa ndo hayupo, hayupo vipi? Mimi hapa siondoki.
Sasa wewe yule ni mke wangu. Na mimi nishakwambia hayumo. Sasa wataka nini wewe?
Namtaka mkeo tuende zetu harusini time bwana, shemeji tunachelewa. Ah.
Sikiliza. Ondoka.
Ha?
Ondoka.
Kwa hiyo unanifukuza?
Nakwambia tena ondoka.
Siondoki.
Sasa wewe kunguja ugomvi, kunguja shari, kunguja nini?
Nimekujia shangwe na hilo shangwe ndio lilonileta hapa kuja kumfuata mkeo twende zetu.
Usiongee sana. Humu ndani mna wagonjwa.
Eh?
Unasikia? Yule ni mke wangu.
Wagonjwa.
Na nishakwambia hayumo. Sasa mbona unielewi? Eh? Mke wangu huyo anatakia nani? Wanatakia nini?
Mimi nimekuja kumfuata kwa sababu ya nini unajua? Sisi shughuli tushapangana kila kitu.
Ewe, nishakwambia hayumo.
Ah.
Basi ingia humu ndani. Ingia ndani kwa mwangalie.
Eh?
Pita ndani kwa mwangalie.
Ah. Aha. Makubwa haya ya ulimwengu. Eh? Unaniambia niingie ndani? Ah, we baba hapana kwa kweli. Umeshinda tabia. Ah, hapana kwa kweli. Mm. Yalonikuta leo sio ya kuhadisia.
Mimi siwaelewa. Muondoka hapa. Mtu kashakwambia hayumo. Bado unamfanyia nini? Nataka uingie humu ndani uangalie.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Wamejaa washirikina, wamshirikisha Allah na haya wanayofa.
Mke wangu, najua watakapika, lakini nasema vipi? Pika mchele kikombe, vichuzi uvikarange. Bwana akifika ndani ale ajirambe rambe. Hankorwa jina langu sipendi mahambe hambe. Unifahamu sijui. Nataka tukazungumze, lakini nataka tuende huko nyuma kwenye ua ua. Itakuwa ni sahihi. Wewe si kuniambia kwa nikitaka zungumza nawe tukazungumze ndani. Mke wangu, twende zetu ndani.
Kuna nini kwani mume wangu?
Utalijua tukifika huku ndani. Nataka ujue hapa nje.
Anza
Pita, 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 pita. Ehe.
Naja.
Apita ndani, pita, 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 pita. Wewe si uliniambia kwa tuzungumze mambo yetu tuwafanye ndani.
Kwani mume wangu kuna nini? Naona sikuelewi, kunatoka kuna ndoka kumea chakula lakini nataka nipike eh? Kwani sina kuuliza wewe hunisikii?
Mume wangu. Oho.
Wataka ujue nini hapo?
Umepata wewe leo.
Napata nini?
Ukijua ulichokifanya katika siku ambayo ulonikera mwanamume wewe, basi ni leo moja.
Wanawake mlo wingi muomba Mungu ifike Ijumaa. Ninapofika Ijumaa ukitembea humo barabarani utaona wanawake mwatembea vichwa wazi, mwanukia kupitiliza, mwajipamba mpaka sometimes sisi twajiuliza huyu kashaolewa au hajaolewa? Maana sasa hivi hunjui mwari, hunjui mjane, hunjui mke wa mtu. Unavyojipamba munka kama familia ya Kambare yote mumfanana.
Tatizo lipo. Mke wangu siku zote ukiacha kuvuka kwenye mtatago na kuchupa huwezi. Hili jambo ni kubwa. Unaona bado mie sijaingia kwenye fedheha za kifamilia. Unko namfuata dada yangu naomba. Unko namwambia yako yeye na ya Mungu mbali. Uyajuayo na usiyoyajua. Unaona hata bado sijaenda fungwa mie. Unko namfuata na yule kakayo sasa kichechegu. Mpemba mwenzangu. Eti jamii ya jani gombe ama mia nione ni mbaya. Sasa nakwambia vipi mke wangu? Haya unayoyafanya mie yashanifika. Kama lengo sianifike, mie yashanifika. Lakini nakwambia vipi? Bado au unaofuata ni kidogo. Mfuate na mwanasheria tena wa dini ya Kiislamu. Aje afungue vitabu kwangu mie. Nikitakacho mie mke wangu, utakapoiendeleza hii tabia, basi kwangu mimi itakuwa ni fedheha.
Hivyo sivyo, mnatakiwa mujitenganishe, unjue kama huyu ni mke wa mtu, huyu ni mwari, huyu ni mjane. Sasa hivi ndo maana wanawake wengi humu mitaani, vijana taka waoe, lakini unaona wachanganyikiwa. Kwa sababu moja, wewe hujulikani, we ni mwari, we ni mjane, we ni mke wa mtu, hujitofautishi. Mwari achora. Hakweli vijana walio hajaoa watajua kama huyu ni mke wa mtu au ni mwari. Hata ukiangalia silka zetu na tamaduni zetu za Kizanzibari, mwanamke ambaye hajaolewa haruhusiki kwenda harusini. Lakini sasa hivi hao walioolewa hawaendi, walio hawajaolewa ndio wanaokwenda kipaumbele. Na mke wangu, hayo mapambo mnajipamba, hutakiwi ujipambe uyatoe nje. Unatakiwa umpambie mume wako mkiwa ndani.
Kwa hiyo mume wangu yote uliyofanyia unaona sawa? Kwa hiyo nataka ninyamaze nisizungumze au? Eh?
Nakufanyia jambo lipi baya mke wangu?
Huyajui alifanyia? Huyajui?
Wewe humu huli ukishiba? Eh? Hutoi samaki utakae. Juzi humu unakwenda kweleko umehipa patwa miguu ya ng'ombe kuja pika kongora sifuria mbili humu. Wewe hara siku tatu. Mbona kuja niambia kama mume wangu basi? Eh? Najitahidi mke wangu lakini naona wewe sasa waona hivi kujitahidi kwangu kwako wewe waona sasa ni maapizo eh? Nakwambia vipi mke wangu? Mimi nishakuchoka kwa unifanyiayo.
Na mimi nakuchoka hivyo hivyo.
Ah?
Aha.
Mchoka?
Sana. Roho.
Ah. Sasa naona chota haraka shafundua kiwele. Watakatoa maziwa. Si ndivyo? Kisha wewe toka lini kunipandishia sauti mimi mumeo?
Leo ya mwanzo.
Shauta ndevu eh? Au atakafundua mapembe wewe? Eti mke wangu.
Wewe vyote vile ulivyojipora na kujipamba vyote vile, ame ulifikiri ameenda kuruhusu? Ha? Mimi mumeo hujawahi kunipambia kama vile. Nakumbuka tangu siku ya harusi yetu. Sasa hivi kunjipamba vile, hau ukikutana na watu huko, vijana, sivyo hivyo. Mapambo mnatakiwa muwapambie waume zenu ndani, sio muyatoe nje, mwatutia zambini. Sisi tunatakiwa nyinyi ndio tuwachunge, tuwashughulikie. Kila mmoja Atakwenda ulizwa na alichokichunga.
Sasa nikisema vipi? Mie hikusubiri wewe unene. Maana sija kuona kwa ukinena. Kumbe ukinena wanena hasa. Basi nasema vipi? Mie kama mume mke wangu. Nakwambia vipi? Na hili liweke kichwani eh? Kuanzia leo. Ujapoinua hilo fitolo la nguo, maana huna nguo una fitoto wewe. Wenye miguu wataka wewe, eh? Ujapoliinua hilo fitolo, ukenda popote pale, iwe ninaomba, iwe ni yule mpemba mwenzangu, kwenda kulifikisha neno dogo tu kunihusia mie. Hiyo ndio talakayo. Unifahamu sijui. Na tena itakuwa nishakuacha talaka moja mke wangu.
Mwatupa majukumu ambayo hata hatuyawezi sasa. Ndio maana sisi wanaume ukiangalia humu majumbani wanaume wanakufa mwanzo vo. Kwa mambo mnaotutisha sisi kichwani, mawazo. Mfundisho kama watoto wadogo. Ushanifahamu?
Unanisikia? Subiri kwanza kabla hujatoa talaka, subiri.
Mimi sikusiki mkweje.
Nikwambie, unanisikia? Nasema hivi, ifi yangu nitamwambia, kaka zangu wote nitawaambia. Kama hiyo talaka utaka nipa, nipa. Nipa hata sasa hivi, usinitundukie. Nipa ndize kukwetu.
Si lazima nikupe hivyo. Hii kauli pekee malaika mashahidi waichukua na Mungu ndiye atakaye thibitisha rasmi kama mke wangu tena. Cha tumbie na tumbie kuche. Mume mtunu na mume mmali. Ukiniona mimi nakubuguzi, basi katafute huyo mwenye raha. Lakini kwa siku utakuja nikumbuka. Kipindi kama tunguja ishoiva.
Niache bwana, kwani ndio kwa tena utakuwa mimi ndo wa mwanzo? Nachoka. Nakufuata huko kwa ndani, subiri.
Waja wapi huko?
Huko.
Waja wapi huko? Toka.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Ushanielewa?
Ndiyo, naomba unisamehe kwa hili halitojirudia tena.
Haya sawa. Fanya mambo malize kupika maana nilikuwa kunikusudia vibaya. Leo hakuna nataka uondoke alafu bila kupika hapa. Mimi nikirudi nile nini? Fanya haraka.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa.
Wa sister vipi? Oya sister. Vipi? Poa shangaa vipi unatizama kasri la mjengo wetu? Umo Ikulu. Ah, unamtizama bro sio? Bro achukui mwanamke kama nyinyi babu. We vipi? Bro anachukua mishanga zimetukunyema.
Sijui tangu neno gani lililokuwa saizi, nikishakupa utakwenda humo ndani huko kwenu ukanywe maji ya kushuke. Kwa hiyo kwanza tuanze na hilo kasri. Wakizungumziwa watu wenye nyumba, mkiambiwa mtu akina nyemwa toka, sitaki niseme sana yule asije akasikia. Mkiambiwa mtu akina nyemwa toka. Halafu huyo aliyekwambia mie nantizama buroo nani?
Aliyekudanganya akakwambia mimi nitizama burowo. Kwa taarifa hiyo, mie kulikuwa kuna mtu nanitafuta hapa, kampotea na nitafuta. Sasa yule nilipomwona pale barazani nikifikiria ndene kwa nikimfananisha. Mie mwenyewe sitaki kumuona. Usio ukaona ninakaa hapa na nitizama ukaona tena ndo kushapata shemegi. Maana kushanona hivi ninapendeza ukazania nina pesa sina mia sinukuta. Sinuku jambo hapa lipo labda mashuzi. Upo? Halafu ukome na ushike adabu hiyo. Hilo ndo nilokuwa ninasahau kukwambia. Ukiwaona watu wansimama wafanya pirika zao, usijitie kimbelembele kama mfuko wa shati. Nitakuja kubabatiza mabao. Nitakuja kubabatiza maganja siku moja ucheke hanjifu. Nkoma mpevu we. Za ile kofia. Yeye mwenyewe ajiona kamvaa kampendeza, ajikuta sharobaro. Mie ningekuwa ninaamua hasa kufanya ubala mapema, wewe na kuzaa huku nikipanda mlima Kilimanjaro tena mdomo nina sigara naivuta. Fisadi kiwembe hasidi wa viwembe.
Bro, vipi? Bro, vipi?
Mke wangu wifio huyo kashakuja. Sasa kama una ile mineno yo sasa watakatongoa hapa ndo pakuisema. Leo tutakajua bichi na bivu ni lipi. Usinite ila siku zote kwenye familia bwana wewe.
Kwa hiyo ilikuwa anatishia.
Ehe. Mimi kuja hapa mtoleane maneno. Wala sikuja hapa mgombane, nilitakalo mie suluhu. Wewe ulikuja kwangu vizuri tukazungumza ude kwa ude. Ukayaleta ya kuyaleta. Na huyu bwana mkubwa nikamwita akaja tukazungumza kinaga ubaga, ukoko na utandu. Sasa leo nataka nimsikilize huyu na weye ili mpate niweke suluhu niondoke. Siji mwanisikia?
Ni sawa usemayo.
Naam. We bibi uliniambia huyu bwana ulimfumania, we mfumania na nani? Na we bwana mkubwa nakujaambiwa kumfumaniwa. Huyo ulifumaniwa naye naniyo?
Atakwambia huyu mimi simjui. Mwambie kunifumania na nani?
Na mwanamke ninafumania.
Mwanamke gani?
Amjua yeye, mwambie aseme hapa.
Ehe, bwana mkubwa.
Kadaya kusikiliza huyo sema.
Usinitolee kofia ambayo asemanga nyumba la ndege. Wafumaniwa na mwanamke gani?
Usitake nibisha, bana mke wangu hapa tafadhali dadangu. Subiri tukiwa mimi na wewe tufanye nda zetu za Kipemba.
Haya, sikubishi.
Haya. Wewe wasema ni mwanamke. Ni mwanamke yupi ule nifumania naye? Sema na kwa nini usiweke ushahidi?
Wewe kuna nsahau? Yule sema naye kule chini ni nani yule? Unasahau wewe leo?
Hebu subiri kwanza wifi yangu.
Ushahidi huu wapi?
Subiri. Wewe bwana mkubwa subiri. Huyu kwenda mfumania ndani au kuna mfumania njiani kasimama?
Nakuta njiani.
Akishashiba Mbeya huyu na mboga ya nsambu huyu ana maneno mabovu eh?
Mwanipotezea muda wangu na nauli yangu eh? Siku hizi hamjui kama nauli zimpanda bei nyie.
Kangu ndo asemaje hivyo? Unisimamia njia ndo. Swala la kunifumania.
Basi mtu kwenda
Hawa vile sikufumania. Kuna sama na mtu hivi, hivi wapeana hivi uso.
Kwa hiyo wifi yangu wewe mumeo akishasimama na mtu hivi wakapeana uso kushamfumania. Ana kwa ulimwengu watakamfumania na wengi eh?
Yangu. Kumbe yake mtoto huyu. Na bado yale mapenzi yake nayo. Kwa sababu mimi nasema
Wapendwa. Usisimame na mtu. Siku hizi ukienda safari hizo, chukua chege la ng'ombe utembee nalo.
Itabidi iwe hivyo. Haya mke wangu.
Na jengine ile liwapalo humu ndani mkose raha na buraha baada ya kumfumania.
Kanzu. Mimi nataka kanzu, mwambie kanzu aeleze hapa kanzu yu wapi.
Ehe, ilo la kanzu nalo mimi mwenyewe linichoma. Haya, mbona sigitini na kanzu karudi na seruni?
Haya, eleza. Kanzu yu wapi?
Hana sichokijua hata kimoja huyo.
Iwapi? Takupiga ganjavu na wewe.
Usije nipiga. Usije nipiga. Kanzu nilimwambia kama huyu nafukuzwa ni ng'ombe mweupe tena mweupe pepe asiyekuwa na doa hata moja.
Huyo ng'ombe jibu la kizungu.
Na mimi naona. Jibu hilo.
Bora tali wewe hilo jibwa. Ningejikaza kuliko huyo ng'ombe niliyemkuta. Ana pembe lakini hayo maguu.
Sasa ilikuwaje huyo ng'ombe akakufukuza ukamwachia kanzu? Au wewe lazima kukimbia nayo ukaivua?
Ng'ombe akitaka changanyikiwa tu kunikuta napitana kanzu langu jeupe kwa vile naye ni mweupe akaona yule labda ni mwanawe kanitia mbioni. Hey.
Je, hamuna kesi? Mnanipata vizuri eh? Hamuna kesi.
Ushanipotezea nauli yangu na nauli yangu mwatakailipa. Cha kufanya weye, kama wahisi mumeo kankukosea, msamehe. Na we bwana mkubwa, kama wahisi ngeo wankukosea, msamehe.
Mimi mke wangu nishasamehe hivyo.
Na weye
Isipokuwa Ngoja mke wangu.
Bado sijasamehe.
Kantenda bilisi.
Kitu kimoja tu. Wewe ndo niombe radhi mie kwa kunikashifisha. Wewe wajua kama huyu ni dadangu, atanifikiria vipi huyu? Kesi kama hizi kashazipata, kesho zitanishinda ni mtunke huyu. Atazipeleka juu. Ina maana mimi nitaonekana mimi ndiye mwanzilishi kwa vile mimi ni mwanamume. Siku zote mwanamume ndo anaambiwa yeye kanaanza, hujulikani wewe. Kwa hivyo niomba radhi nikusamehe.
Wifi yangu.
Sijakubali.
Hebu wifi yangu nisikiliza, nisikiliza na mimi.
Simuombi radhi. Radhi niomba wewe, sio mie nikuombe wewe.
Wifi yangu, hebu nitizama usoni. Nitizama vizuri. Mimi ni mtunke kama wewe. Kunisikia? Na huyu mume. Na siku zote kwenye ndoa kuna uvumilivu. Kunisikia? Kwenye ndoa hakuna mazuri matupu. Kuna mazuri, kuna mabaya, kuna ya kukera, kuna ya kufurahisha. Na akikufurahisha utakuja niambia? Ta, unambi. Unambi. Siku akikupa vipesa vizuri, saizi hapa ninakuja kisufuria kile pale. Mna wasiwasi kama simba ni mpunga mpya ule wanukia. Pamoja na kuwa mkerara, lakini sufuria ile pale yanukia. Kula kupa.
Najitahidi.
Wapendeza. Kankuweka ndani, kankuhifadhi mpaka ukiwekwa ndani ujue wapendwa. Hawa asimama nao huko nje hawapendi, kama wapenda enge wao wakaweka ndani.
Si ndo hapo?
Lakini hewa wao akaweka ndani ni kwamba wewe wapendwa. Sasa hayo mambo mengine chukulia kwamba ni udhaifu wa nyumba. Sijui kunisikia?
Hiyo ndo shida bahati
Usipite kina ukisema hili na hili utaonekana wewe huna uvumilivu kwenye ndoa. Itafika kipindi utakuja achwa kwa jambo dogo, uonekane una gubu, una kero la nafsi.
Sasa mimi nataka mpeleka kwa ungaa miezi mitatu akapumzika.
Koma we. Shika dabu hiyo. Kwake ni hapa. Kwake ni hapa.
Mzazi niko hazishi na mke wangu.
Nipa ndeza zangu kwetu.
Mimi nataka kitanda na kitanda cha nitaka.
Si wako wajeuri sasa hivi kwa sasa dada yao yupo mbele hapo. Nipa.
Kitanda futi 5 kwa 6 lakini naona kama 10 kwa 15. Naliona kubwa.
Usitende bilisi. Hebu sikiliza mimi huyu muache, usitende bilisi. Ama mambo tu yafanye yamalize. Sema haya.
Kwanza wifi yangu nataka unisikize kwanza, nataka zungumza mie sasa. Unanisikia kuhusu huyu bwana?
Naam mke wangu.
Hujaitwa.
Kanita bwana.
Haya, nyamaza.
Nisikilizane sababu takabishana hivyo. Huyu bwana kila ninavyomueleza kuhusu haya mambo ambayo ananifanyia antia huku antia kule, mie ninanuka mtaani kwa tabia zake mbaya za kutongoza kila wanawake. Unasikia? Huyu ndugu huyo mpaka mimi nikakwambia kama huyu ninamfumania, ninasikia na mwanamke asimama hivyo kapiana miadi. Huyu bwana muulize, sikumkuta naye. Ukiachana nayo, huyu hizo tabia zake za wanawake mpaka apigwa bapa na panga, namuona hivi kwa wanawake. Anuka uko mtaani kote, kila nikipita naishwa vidole hivi. Antia
Aibu. Hankorwa.
Usiniangalie hivyo sura yako mbaya hivyo.
Hankorwa.
Naam.
Hankorwa.
Labaika.
Nakuita mara tatu.
Na mimi naitikia kama pepo.
Huyu aliyekaa hapa akayazungumza 1 mpaka 9, la 10 nitaka kuachia wewe uzungumze. Kuna lipi la kweli alilolisema na lipi la uongo?
Subiri kwanza. Ninasahau jambo moja. Kuna uhakika kweli kama kanzu kuna fukuzwa na ng'ombe? Na kuuliza usinitolee macho hivyo amba sijui nini.
Mimi sina uhakika. Mwenye uhakika ni Mungu. Isipokuwa tu nakwambia kama ninafukuzwa ni ng'ombe.
Ni Mungu eh? Ni Mungu?
Ndio mwenye uhakika pekee.
Ni Mungu.
Hilo lipo.
Wifi. Kanzu mimi najua ilipo. Nakwenda zangu ndani.
Da. Da. Masika korofi hiyo. Kanzu ninavamia jua ilipo. Unafiki ukuzidi mke wangu. Ndio ubaya ni kwenye familia.
Na wewe una mashaka. Kwa mtazamo wangu Hankorwa una mashaka. Si ukwesaji wewe. Hebu ndugu yangu usinifiche. Mimi nawe hatufichani jambo. Niambie una wanawake wangapi? Hasikii.
Mie mpaka sasa hivi mpaka Mungu anifahamu kama mie mke wangu ni huyu mmoja, sina mwingine wa nje. Na chingine dada yangu mwenye mashaka ni yeye. Huyu juzi kanifanyia kichaka.
Sikamwaleta mpaka kakaze. Nachukiwa, lakini hili sitaki tulizungumze sana kwa sababu tulimaliza kiume. Mpaka yule acheche yae kankuja.
Mimi hilo sitaki liingilia. Lakini Waswahili wasema ukipenda ua penda na bogale. Ukipenda ua, ukipenda boga penda na uwale. Nda zangu sebu muaga.
Sebu penda ua atakani ua maana huyu anifanyia kichaka humu ndani siku hizi.
Kaani kwenye ndoa zenu mtulie.
Aka yeye ni mwangu nako
Wewe kukubali shindwa?
Hivi vikao vya watu wake hivi. Hivi bao mpepesi sana nyie. Wana raha kurusha mikono. Mke wangu.
Yanafanyika mengi ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa. Utaona yanafanyika mengi ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ijumaa, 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 Ijumaa.